사장님, 이 부장님 오셨습니다.
들어오시라고 해.
Basi msaidizi wake pale ofisini anampa taarifa ya kwamba Mr. Lee amekwisha wasili.
부르셨습니까?
Nimeitikia wito wako.
엉뚱한 짓을 했더군.
Kuna kitu cha kipuuzi umefanya.
어? 경고망동하지 말라고 일렀을 텐데.
Nilishakwambia uache mambo yako ya kishenzi hayo.
잘못했습니다.
Naomba tafadhali nisamehe. Haitajirudia tena.
주먹질하고 싶으면 총구석으로 돌아가.
Kama unataka kuendelea kupigana pigana ovyo, ni bora urudi mtaani. Sio kaniharibia biashara zangu mimi. Haitajitokeza tena. Naomba tafadhali niamini.
됐어, 내가 해.
이거부터 먹고.
어제를 오해하지 마. 난 내 친구 약혼녀를 구했을 뿐이야.
너도
Jamaa anamwambia unajua mimi niko hapa na namsaidia tu mchumba wa rafiki yangu.
야. 동생 빨리 보내고 싶으면 빨리 먹고.
Na yeye anasema mimi niko hapa namhudumia mgonjwa. Kama unataka niende nyumbani, haya fanya haraka. Kula.
자, 아.
Fungua mdomo kula.
불량 환자네. 어지간히 말도 안.
Mgonjwa gani mkorofi hivyo? Hebu kula bwana.
얼른, 아.
Haya, fungua mdomo.
자, 또.
줘, 내가 먹을게.
다 나을 때까지는 내가 먹여줄 거야.
Basi mtazamaji, na kukumbusha tena kwa mara nyingine, unaweza kuwasiliana nami kwa namba ambazo zinaonekana kwenye skrini yako hapo. Namba ya simu ni 0754 270 937. Unaweza pia kuwasiliana na mimi kwa WhatsApp ambayo ni 0658 270 937. Karibu sana, nunua YouTube channel ambayo itakufanikisha katika malengo yako ya kibiashara na kutengeneza fedha. Ni wakati wa kununua YouTube channel iliyofanyiwa settings nzuri. Wakati mwingine unaweza kuwa na YouTube ambayo haikupi namba na haikupi matokeo. Naomba tafadhali, karibu wasiliana na mimi. Sisi tuna wataalamu wazuri wanaofanya setup. YouTube ni setup na vile vile registration, lazima hivyo vitu vifanyike. Kwa hiyo kuna maandalizi ambayo sisi tayari tumekwisha yafanya. Ukija kwetu unapata channel ambayo iko tayari, utainunua kwa bei ya rafiki, lakini vile vile pia itakuwezesha kupata matokeo bora na kwa haraka, kama ambavyo unaweza kuona channel yangu inavyokwenda na ya kwako basi huenda ikaenda vile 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 pia. Lakini vile vile pia basi nikukumbushe kwamba tuna channel namba 2 ambayo inaitwa E9 Spark, na huku basi tumetarajia ya kwamba tutahamisha huko maktaba yetu. Tumeendelea kuipromote channel hii, yote ni kwa ajili yako wewe mtazamaji. Hebu zingatia, nenda kwenye sehemu ya kusearch kwenye YouTube alafu andika E9 Spark kama ilivyoandikwa pale. Subscribe katika YouTube hiyo. Jua tu kwamba hiyo nayo pia ni channel ya Michael Lukindo Mr Informer. Maana yake kama basi usipofanya hivyo, nataka nikuambie unachelewa. Na mimi sitaki kuona kila wa leo labda nina channel mpya, wewe huna habari, mambo tunaendelea kule, wewe unakuwa wa mwisho wa mwisho, mara kusema mbona siku hizi sikuoni huku, kumbe wenzako wanaendelea kupata burudani. Wewe endelea, tangulia, nenda pale, nenda subscribe katika YouTube channel hiyo E9 Spark. Tumeshaiweka pale. Na sasa hivi ninavyokuambia, nilitangaza mara kadhaa, sasa hivi ina subscribers 1500 na zaidi nafikiri.
wanaendelea kuongezeka. Na ndio kwanza nimeweka video mbili tu. Unaweza kuona jinsi ambavyo movie zangu zinakwenda, lakini vile vile pia channel ambazo nakuwa natengeneza zinavyokuwa zina matokeo chanya. Ikiwa pia na wewe utapenda labda kuja kuzungumza biashara juu ya E9 Spark channel hii ambayo ni ya kwangu mwenyewe, kuitaka kuinunua kutoka kwangu mimi mwenyewe, basi nakukaribisha pia, karibu tuzungumze, nitakupatia. Sasa tazama binti kitu alichoamua kufanya. Unajuaga naye anakuaga kama anawashwa hivi. Katoka kule kumuuguza mgonjwa, akaenda katika ile sehemu ya kupiga simu ya kibandani, kibanda cha simu, akapiga simu.
네, 이건우 씨 핸드폰입니다.
진표 씨?
혜인 씨? 혜인 씨 지금 어디세요?
Haina, ni wewe? Uko wapi Haina?
죄송해요.
Ah, bwana naomba unisamee.
자꾸
Jamani, mimi kila siku ndo naeletaga matatizo.
당장 좀 와봐요.
Haya basi rudi haraka.
요놈아 사고 쳐.
Yaani Gonwa ameshaanza kuleta matatizo, anapigana na watu mpaka wamemweka ndani. Umesemaje? Sasa unajuaga anakuaga na kiherehere. Mara amtafute huyu, mara amuulizie yule. Yaani inakuwa kama atulii tu. Wewe ulikuwa unamuuguza mgonjwa, si mzanini. Si ulishaamua kwamba uko na jamaa, sasa shida nini? Haya, karudi hapo taratibu akaanza kujipanga.
영아,
Kaanza, Junior,
나 얼른 다녀올게.
nitarudi muda sio mrefu.
기다려줘.
Naomba uningoje.
이번엔 꼭 돌아올게.
Sawa eh? Nitakuja muda sio mrefu.
언니 그 정도면 됐어.
저 좀 나갔다 올게요.
아, 밥도 안 먹고 오지나.
Wewe unajaribu kufanya kitu gani hapa? Hii sasa ni familia ya Kigagula wa Junior. Lakini hata babake na kijana pia Junior anakuaga hapa.
화정이.
Akina Lili wale ambao wanafanya kazi na Charlie.
내일 모레부터 그 CF 촬영 들어가.
Mtoto wetu na yeye yuko huko busy ana shoot matangazo ya biashara.
화정이 그러게?
Kwa hiyo na yeye atakuwa kwenye TV. Ndio hivyo inavyosemekana.
말이야.
Kumbe basi si mna watoto wazuri wanafanikiwa.
어? 원단은 좀 별로지만 말이야.
Sijui sasa watafanikiwa vipi katika mambo yao huko. Samahani kidogo.
화정이 이목구비가
Lakini mtoto wetu wa Jung naye yuko vizuri, amechukua sura nzuri ya mamake na amechukua urefu wa babake pia.
아, 노래 잘하는
Nafikiri kipaji cha kuimba amechukua kwako mke wangu. Tena anajua kucheza vizuri kama wewe mume wangu.
닮아.
Jamani, hafanani na nyinyi hata kwa kitu kimoja.
그러니까.
Yaani imetokea tu sijui kavitoa wapi huyo mtoto.
정말 볼래?
Hebu nyinyi, nyinyi.
해봐.
하란다고 한다. 어?
나이트면 나이트마다. 오케이?
오케이.
하나.
Wakaanza sasa wanataka kuonesha kwamba eti hii talent mtoto kachukua kwao. Kwa hiyo basi mmoja anaimba, mmoja ana dance, mbwembwe ni nyingi. Ni familia fulani hivi ambayo haijui kununa. Wanaishi zao tu huko Uswahilini, lakini wana maisha yao fulani. Sasa kijana huyu kumbuka huko aliko ni kwa anti yake na Charlie. Ni sehemu ambayo hakuna mtu yoyote anayejua yuko wapi. Na alikuwa yuko hapa, Charlie alimleta huko kwa sababu na akamwacha bibie Haena. Sababu anaamini kwamba waandishi wa habari hawapajui hapa na ni ngumu sana mtu yoyote huku katika huu mtaa kujua kwamba huyu ni Haena. Yaani kujua kwamba huyu ni yule mwanamuziki Haena, au basi hata kusema tu kwamba kumtambua. Kwa hiyo alikuja kuletwa huku ili Haena aweze kumhudumia huyu jamaa, waweze kuwa pamoja, waweze kuwa na amani, waweze kuwa na furaha. Sasa Haena akaondoka, jamaa amekaa hapo wewe siku nzima yuko mwenyewe. Ikafikia kipindi anachoka, akatoka nje. Bado ana hali fulani hivi haijakaa vizuri, mwili wake bado haujakaa pamoja. Yaani ni kama vile kuna kahali fulani kanampata ambako basi kanamsababishia kutokuwa na kautulivu kwa namna fulani. Basi nakukumbusha tena mtazamaji, tuna kijana wetu huyu hapa anaitwa Athumani. Yeye na YouTube channel yake inaitwa Athuman Abasi TV. Naye ni mpambanaji kwa namna yake, anapambana kweli kweli. Akijitafuta pia katika kufika katika ndoto zake na mambo kama hayo. Basi nenda subscribe pia YouTube yake, msapoti afike pahala. Utajionea mambo mazuri kupitia katika channel yake kama kawaida. Sasa siku ile angalia, siku hiyo hiyo ambayo ameondoka basi bibie ndio Charlie naye amerejea sasa. Mbona uko huku nje unafanya nini na baridi yote hii? Sema hata sina sababu. Haina, yuko wapi?
집에 다녀온다고 나.
Amesema ameenda nyumbani mara moja.
어,
Ah, kwa hiyo uko hapo namsubiria Haena. Akasema hapana.
그냥 바람 쐴.
Ilikuwa tuna enjoy hapa upepo mzuri.
야, 바람이 어디 부냐, 야. 야, 어디?
Mwongo wewe. Yaani ina baridi yote hii wewe kweli kweli. Haya, basi ikawa ndio hivyo.
아유,
Wakaenda kutembea tembea kidogo.
때문에 답답해서 못 살겠.
Mwambie unajua hii jamaa wananichanganya sana.
착해 빠져가지고 말이야.
Nyinyi wawili mko vizuri sana.
눈 딱 감고 도망이라도
Kama Haena akija tena, wewe si utoroke naye sepa zako?
건은 어쩌고.
Akasema na rafiki yangu Gunwa naye.
치긴 인생 찾아
Sasa wewe kuhusiana na huyo wa nini? Yeye atapata tu maisha yake mengine, ataendelea mbele.
살겠는데 지금 그깟 우정 따위
Urafiki na mapenzi vinawezaje kufanana katika hali kama hii?
딱 한번 쪽
Wewe naye unaachaje kuwa binafsi kwenye jambo lako mwenyewe kwa ajili ya furaha yako?
혜인이.
Sema unajua Haina anampenda Ganwa.
바보야.
Wewe anayempenda ni wewe, acha ujinga.
니들 둘만 그걸
Mimi kwangu inajulikana, iko wazi kabisa.
숨 막.
Hafu inanikwaza, inanichefua. Wewe jamaa naye vipi? Unajua mpaka Charlie amemind.
혜인이 잘 생각.
Hebu fikiria hilo tena.
알아.
Sawa eh? He, basi unaweza kuona kwa namna moja au nyingine alikuwa akimfanya aweze kujielewa.
이제 계속
Sasa ameenda kwa mama yake. Ulikuwa wapi siku zote hizo? Kwani unaendelea kufanya upuuzi eh?
건우 씨 지금 경찰서에 있대.
Unajua kama Gunwa amekamatwa? Umesikia? Sema yeye ndio, najua.
내가 너 때문에 속상.
Yaani unanipa stress sana, stress zinatokana na wewe. Sasa cha ajabu binti yeye hajaja kuongea na mama yake chochote, kaja kuchukua begi lake asepe.
지금 뭐 하는 거야?
나 며칠 못 들어올 거야.
무슨 소리야? 지금 건우 씨가 저 지경인데.
준영이 나 때문에 아파. 아프단 말이야.
Juniang anauma sana mama, inabidi nirudi.
아프다고 달려가고.
Unamaanisha nini? Kwamba umemmisi sana.
예.
Alafu baada ya hapo nitamwambia Gunwa kila kitu.
얘기해야지. 모르겠어.
Mimi hata sielewi mama.
준영이 사실대로
Inabidi nimueleze Gunwa kuhusiana na Juniang.
무슨 얘기를 해?
Kumwambia nini?
또 헤어지겠다고?
Unataka muachane tena?
사실대로 다.
Nitamweleza tu ukweli mama.
미쳐.
Wewe umechanganyikiwa.
아니, 사랑한테
Hivyo nafikiria mambo yatakuja kuwaje ukimweleza ukweli?
배신당하는 거.
Kwamba unataka sasa uachike au unaonekana uonekane msaliti?
너 이러면 건우 씨한테 이러면 너 천벌 받아 이거 사.
Hivyo unajua ni kiasi gani utakuwa umemsaliti Gunwa? Akasema mimi sijali.
그래도 이번에 후회할.
Sitaki kujutia tena mama.
준영이도 그러지?
Na Juniang sasa
깨면서까지 그러고 싶.
unataka kumharibia urafiki yake na urafiki wake na huyo mwenzie?
나만 건우 씨
Mimi sitomuumiza wala. Nataka kuweka mambo yawe sawa.
얘기 안 하면 돼.
Sitamweleza Juniang kuhusiana na hiki.
혜인아!
추운데 그만 들어와. 죽 갖다 놨어.
예.
너 지금 아프잖아.
Sasa nakumbuka maneno ambayo bibi alikuwa akimwambia, nitaendelea kukulisha hadi utakapokuwa na nafuu kabisa. Hii yote basi inamfanya kuona jinsi ambavyo anamjali. Mtazamaji zingatia, hakikisha una subscribe, hakikisha unabofya alama ya kengele baada ya kusubscribe. Hakikisha una subscribe, hakikisha unabofya alama ya kengele baada ya kusubscribe. Kijana akaona kwa nini aendelee kukaa pale, kaingia kwenye taksi kasepa.
이 바보야.
Lakini anakumbuka maneno ya kijana Charlie kwamba acha ujinga, yule mwanamke anakupenda wewe, atakaporejea toroka naye.
니들 둘 몰라. 눈 딱 감고.
Sasa wote tunajua kwamba Haena naye ameenda amechukua nguo zake kule, akiwa anataka kurudi huko kijijini, lakini kijana naye anatoka kijijini anaondoka, hatuelewi anakwenda wapi. Manake hii ni rahisi sana wao kupishana.
형, 진짜 장난 아니었어요.
Unaweza kuona hapa. Kwa hiyo unaniambia kwamba unajua Gunwa nimeongea naye jana. Sasa binti ameenda kumsalimia huko polisi. Akiwa anataka japo amuone tu.
하세요.
Unajiuliza binti atajigawaje katika mahusiano ya watu wawili. Haya, baada ya muda kidogo ndio huyo sasa ameenda kutolewa.
이제 그
Aliyemsaidia ni Sangjin ambaye ni shemeji yake.
대사냐?
Haya, sasa kama vipi rudi nyumbani bwana.
생각해 볼게요.
Mwambia nitalifikiria hilo kaka.
고마워요.
Asante sana Sangjin. Sangjin akimchekea utafikiria mtu mwema sana, lakini yaonesha kuwa ana mambo fulani anayoyabeba, siri siri fulani au malengo malengo yake fulani fulani ya ambayo yako tofauti kabisa na wengi tunavyotarajia. Kwa hiyo amekuja kutolewa polisi, na unaona mara ya mwisho mzee wake alipokuwa akifoka kule kutokana na habari ambazo amekuwa akizipata kuhusiana na mwanae. Sasa ametoka kule polisi, kumbuka baada ya mambo yote aliyoyapitia, kupigana na watu, hasira za hapa na pale. Alipomwona huyu mwanamke, yani alifurahi sana, sababu unajua alikuwa ameshajua kwamba lazima kama huyu boyfriend wake ni yuko hai, ina maana huyu mwanamke ni ngumu sana yeye kumpata tena. Sasa anashangaa huyu mwanamke kaja tena. Umeona kazi hiyo? Bora hata huyu mwanamke angekaza, angeendelea kukaa kule kijijini na jamaa. Akaanza kumlegezea sauti, mwambie usijali, usijieleze. Hakuna haja hata ya kutoa maelezo. Yaani jamaa hataki kabisa kumkwaza huyu mwanamke, anamtunza kama yai.
그리고 보니까 이제
Mwambia kwanza kwa sasa ana njaa sana.
밥 먹.
Kwa kuwa uko hapa, hebu twende kwanza tukale. Haikuwa lengo lake aje kula, alishachukua begi anataka anyooshe mazima, aende angalie mgonjwa. Sasa yeye amekuja tena kula huku. Mgonjwa yuko peke yake sasa na ameshaondoka.
한 끼도 못 먹어.
Mwambia mbona unakula hivyo? Jamaa akamwambia jana sijala tangu jana.
무슨 밥
Anasema kumbe mimi nakuwa wahovyo kabisa napokuwa niko peke yangu bila ya wewe. Sasa kijana wetu ameibukia mjini na kama tunavyoweza kumuona hali yake bado haijaimarika. Lakini hawa wawili walichukuana wakaenda mpaka mahala fulani kwenye park, sehemu ambapo watu huwa wanajituliza pale, wanakaa hapo.
생각을 그렇게 하는 거야?
Sasa jamaa akaanza kumuuliza ulikuwa unawaza nini?
그런 눈으로 또 무슨 얘기를 하려고.
Haya, nieleze ulikuwa unataka kuniambia nini? Akaanza kigugumizi. Yaani inaonekana yeye mwenyewe binti haelewi aende upande gani.
요즘
Akitaka kuongea kigugumizi kingi. Jamaa akaanza kumpa sound pale. Kila siku unajua natamani kuona tabasamu lako. Sasa huku kijana naye alikuwa anakoelekea ni kwenda zake katika ile eneo kwenda kupumzika. Kumbuka ametoroka zake kule ili aje zake kupumzika huku. Sasa anapomwona mwanamke tena akumbatiwa na jamaa yake pale, alitafsiri kwamba hata wakati mwanamke alivyomuaga kwamba subiri narudi muda sio mrefu, kumbe alikuwa amemmisi mwanaume wake. Hii inazidi kumchoma zaidi, akaamua kugeuka, wala hajataka kuwasemesha, kasepa zake.
뭐 하는 거야?
Wewe unafanya nini?
미안해요.
Naomba utaniwia radhi sana Gunwa.
일어나.
Hebu inuka basi.
일어나.
Simama bwana.
용서해줘.
Naomba utaniwia radhi sana, utanisamehe.
나
Mimi nina jambo langu nataka nilikiri hapa.
어제
Jana ulikuwa na Son Junyang, si ndio?
서준영.
Hata kabla hajamalizia jamaa akamalizia.
알고 있어.
Naelewa.
그 사람 얘기하려는 거지.
Unataka kuniambia kuhusu yeye, sio?
그 사람 나 좀 만나게 해줘.
Je, utaniruhusu nimfahamu, sio?
만나고 싶어.
Nataka kukutana naye.
만나서 묻고 싶어.
Nataka nimuulize.
왜 이제 나타났는지,
Kwa nini yuko hapa tena?
왜 죽지 않고 살아왔는지,
Na kwa nini bado yuko hai?
왜 비겁하게 숨어서
Na kwa nini amekuwa sio wa hivyo, anakudanganya danganya tu akijificha gizani?
가자. 알겠어.
Hebu twende haraka.
건우
Mwambie Gunwa tafadhali.
그 사람
Naomba tafadhali achana na habari ya kukutana naye.
만나려고 하지도 말아줘요.
Hata usijitafute, usifikirie hata kumtafuta.
차라리 나
Ni aheri tu unichukie mimi na kunilaumu mimi.
제발
Tafadhali.
나 용서하지 말아요.
Ikiwezekana hata usinisamehe kabisa.
건우 씨가 보게 한 눈으로
Nimemwona kwa macho ulionipa wewe.
그 눈으로 건우 씨 얼굴 보면서
Na macho hayo hayo ndio ambaye nakutazama nayo wewe sasa hivi kukueleza maneno haya.
이런 말
Umeona mambo hayo mtazamaji?
제발 나 용서하지 말아요.
Haya basi mtazamaji, tukutane katika episode inayofuata, na hapo ndipo ambapo tumehitimisha. Basi tukutane katika episode ya 40. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Namba yangu ya simu iko hapo kwenye screen yako, itumie kwa mawasiliano zaidi.